Unajua hiyo kitu ya we remember insults for 20 years na compliments ina fade after 30 days. Inaonyesha tu vile sisi kama human beings tuko too much into negativity than positivity.
True.
Umefocus sana, naona mahaters huko wengi. Alafu wanaongezekanga daily. As in nini mbaya? Tumejaa some negative energy ndani yetu na inakaa tena inaanza kukaa natural.
Alafu hainanga reason.
Kuzaa.
Ukiweza mtu unaona msee mwenye anakuchukia, tukimuita hapa sasa tukuulize mbona anakuchukia, utapata hiyo kitu anakuchukia about hata si ya maana. As in ati juu labda uko tu na mapua bigi, msee anakuchukia.
But hiyo hata mimi Monti.
Wewe unaona mapua ya EU Bank. Mimi sina mapua.
Hiyo hata mimi sikuachi hivyo.
Lakini unapatanga mtu anakuchukia juu ya vitu za kipuzi puzi. Daily hate.
Ati ile unakumbuka ile siku fulani ile ulipita alafu kunisalimia kwenda. Hiyo ndio hukunigotea.
We cheki, kuna venye unataka mimi nijiportray kwako, nikipita hiyo scale una jam. Unapata? Kuna venye unatakanga kunibeba.
Wewe uko na rules za hii maisha sasa.
Kuna venye unatakanga kunibeba. So nikipita hiyo scale yako ya mali nimekata ujinga yako, una feel tu mimi ni kichwa ngumu ama nimekudharau.
But ni hivyo tu vile jamaa amesema wenyewe.
Tumejaa negativity kwa hati yetu ama kwa life zetu, sijui nini mbaya.
But
When did the rain start beating us?
Hii kitu tumeinherit. Kuna msee mwenye eti unachukia juu babako na mamako alikwambia ni wabaya, lakini si eti wewe ushai experience ni wabaya. But juu budako na madhako alikwambia ni wabaya, wewe una feel ni wabaya. Ati walituroga kitambo before uzaliwe, ama walikuroga ukiwa mtoto.
Hakuna mtu alikuroga bro.
Wewe ni mvivu.
Hakuna.
hadi mimi na feel hizo
Unajua hiyo negative energy ni kweli unaweza inherit tu from your parents. Wazazi wako wanakuwa tu na roho chafu. Kila time ukikaanga hivi kwa dinner table ni kuongea tu bad about people.
Kuhusu watu,
Speaking bad about people. Unafikiria wewe ukisha grow si ni hivyo tu. Pia Troy unamkalisha hapo na bwana
Same.
routine ni ile ile.
unaona? Unaona usisikize ma DJ. Ma DJ.
Ni wanono na ni waongo.
Unaanza tu kuinstill tu negativity kwa mtoi tu. Wewe pia una grow up unakuwa bitter adult. Huku nje. Ndio amkai kwa ma relationship. 2 months umekasirika umeenda.
Na hiyo kitu si kwa hate peke yake tuna inherit, hata kwa do. Kuna msee alikuwa anasema wazazi wetu walifunzwa wakigrow, walifunzwa kukua ni kama inaitwaje? For example ni kama na kuset up kama biashara ndio later ilete profit. Inaitwaje? Mtu anakutumia kama
Investment.
thank you.
Word.
Mzazi kitambo wazazi wetu walitumika kama investment. Mzazi alimsomesha akiexpect after job atakuwa anampea do. So same way yeye anafikiria hata saa hii wewe ni investment yake, ndio maana alikulipia shule zote hapa shit. So usipomtumia do ana jam. Mpaka ni ako entitled hiyo design yenye ana jam bila yenye mbona hujaniwekea kitu.
Siku hizi umenipoteza hiyo Nairobi.
Siku hizi uko na kiburi siku hizi. Msichana mgani wewe anakula pesa yako hutaki kunitumia baba na hujaoa?
Mwenye nalala na yeye uchi.
So unaona huyu ako na jibu. Unaona vitu kama hizo. Msee mwingine alikuwa anasema hii time yote yenye tuna grow, tukitry life, tukijipush yote, hiyo mkono unatumia kupatia nao wazazi, make sure pia hii mkono yako ingine unatumia kuinvest on yourself. Ndio pia wewe usi inherit hiyo kuombaomba yenye wazazi wako wamekuwa wakikuomba, pia unaekea watoto pia.
Usikie wale wase pia wewe unataka upate watoto ndio pia ati mimi wewe pia uwadai.
Mmoja hapa atafanya kitu.
Kuna jamaa fulani najua alisema tu yeye anataka watoto 6. Cheki, si katai unaweza taka, but huyo jamaa si watoto 6.
Na hiyo kitu silikuwa investment, naona kitambo wasio walikuwa wazaliwanga wengi.
Eti ati mtu anaweza kuwa kitu yoyote.
Juu kama mimi kwa kina mama yangu wako 9. So unapata hizo mafamily mnazaliwa wengi wengi 7, 9, 6, ati mzazi ana gamble.
Ati mzazi anasema ati ujuangi.
Ujui ni mgani atakuwa daktari.
Ujue mtoto mgani atakuja na nyota.
So una gamble ukiona mmoja alafu ifails unajua ni swara.
Una
Heri wakue 7, mmoja akichwara, watatu wataunda.
Mwizi, ukipata mwizi daktari na polisi si uko sawa?
Na engineer wawili uko sawa.
Ah, wewe uko sawa for life.
Hiyo ni serious.
Wallahi ilikuwanga gambling hiyo design, walikuwa wana invest ya watoi.
Ndio walikuwa wanasemanga watoto ni mali.
Mtoto single.
Tamba mtu.
Mama.